Unasema mke wangu yule bwana, kifaa kile, bomba yule, yule mtoto wa mjini bwana, yule mtoto bwana. Na anaweza kuambiwa na mke mwenziwe, anaweza kuambiwa mume suala kutoka kwa mke mwenziwe yule mwanamke, akaambiwa mume wangu, huyu mke mwenzangu tunaona ana tatizo la kishirikina. Mume anakuja juu, itakuwaje umwingilie? Kila mtu na yake bwana, na ndio umekuwekeni nyumba tofauti makusudi, sitaki mambo ya umbea umbea. Unamwonea choyo mwenzio, unaona anang'ara, anapendeza. Mwenzio yule unamuona ana uso wa Fanta, wewe una uso wa Coca-Cola, yaani uso wa Fanta, kumbe hajui, kumbe yule kama kajiweka mkorogo, kajiweka mkorogo. Kwa hiyo yule ana uso wa Fanta. Wengine wanaonekana ana uso wa Coca-Cola, au mtu anasema mtu mweusi kama kiatu cha jeshi. Kwani ulipomuoa hukumuona kama mweusi? Lakini ilo batara, baada ya kwamba mtu kila akikaa ndo anajifanya anajua kuchagua. Sasa anajua da, kumbe hapa nilichagua pabaya, sasa nachagua pazuri zaidi. Kumbe kila anapochagua pazuri ndo anapochagua pabaya. Sasa kenda kuingia kwa mwanamke mshirikina. Tuko wapi? Na unaambiwa hata kama itakuwaje, itafikia muda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa hao wanawake washirikina musiwape ndoa. Na itakuwa kwa yule mwanamke muumini. Sasa yule mwanamke muumini khairun, atakuwa ni bora, hata kama utamuona vyovyote vile alivyo, lakini mwanamke aloamini ni bora. Walau ajabatkum, japo kama atakupendezesheni. Yule muovu mshirikina ukiona kakupendezesha, wanaume tunawaambia kama hivi, waelewe kabisa hii ni habari kutoka kwa Mungu, hizi ni habari kutoka kwa Allah. Japo kama yule mwanamke mshirikina, walau ajabatikum, japo kama mwanamke mshirikina amekupendezesheni, lakini itabakia mwanamke ambaye ameamini atakuwa ni mbora zaidi kuliko mwanamke mshirikina. Yamekwenda pande zote mbili, kwa sababu suala la ushirikina ni baya, na wanaume vile vile wakaelewa kuhusu habari ya ushirikina wao. Sasa kuna baadhi ya wanawake wanaingia wenyewe kwa wanaume washirikina, na baadhi ya wanaume wanaingia wenyewe kwa wanawake washirikina, halafu wanabakia kulaumu, mimi sipendi mambo wake wawili wawili, unaona kazi hiyo ni sharogwa, guli shavimba, sijui mdomo sasa hivi taabani.